كيف حالكم؟ كيف صحتكم؟
Alhamdulillah khair.
عساكم بخير ما شاء الله.
La.
أهلا وسهلا.
Karibu Sheikh.
أيوة، شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana wa viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, mwombezi wa siku ya Kiyama, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na Waislamu wote, waumini wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Jalla wa Ala atujalie tuwe katika wafuasi wake wema hadi kufa kwetu. Amin. Leo tuna bustani mpya kama kawaida, tunaanzia kwenye maneno matakatifu ambayo ni maneno ya Allah tabaraka wa taala anapotuambia katika mlango wa ukweli, as-sidqu, babu as-sidqi, mlango wa kusema ukweli, mlango wa kuwa mkweli. Na sidqu kama wanavyotufundisha walimu zetu wa zamani, maulama wetu, ni kwamba wanasema as-sidqu sifatun adhimatun wa yadkhulu fi jami'i al-majalati wal a'mali wa sanadhkuru qalilan minha wa anwa' as-sidqi bi'idhnillahi tabaraka wa ta'ala. As-sidqu wanasema ni sifa, ukweli. Ukweli ni sifa nzuri sana, kubwa. Na hii sifa kubwa,
Burundi.
sifa bora katika sifa tukufu, inaingia katika maisha yote ya mwanadamu, kila kiwanja, kila mradi, kila habari, ikiwa ni ya kauli au ya kitendo. Kwa hiyo utakuta kuna aina tatu, mfano kwa haraka haraka, kwa sababu kabla ya kuanza aya na hadithi tufahamishe kwa ufupi nini faida, nini raha, starehe ya kuusoma mlango huu mtakatifu wa ukweli. Kinyume cha sidiki ni uongo. Ima kuna ukweli au kinyume chake kuna uongo.
Na sifa hizi mbili hazikai katika moyo wa mu'min. Imma an takuna sadiqan ma'a Allahi mukhlisan fi ta'atik wa a'malika, ima utakuwa wewe ni mkweli katika uhusiano wako wewe na Allah tabaraka wa taala. Na hakuna mwanadamu ana uhusiano na Allah kinyume na ibada zilizokuwa na ikhlas ndani yake. Mlango wa kwanza ule unatuwahi tena hapa. Ndio hekima, unajua fahamu wa ulama walipewa na Allah tabaraka wa taala, na hasa Imamu Nawawi rahimahullahu taala, kuanza tu babu al-ikhlas, nia ikiwa nzuri matendo yanabarikiwa na Allah na matendo yanakuwa mazuri. Nia ikiwa mbaya, basi na matendo yanakuwa mabaya na hamna baraka ndani yake. Kwa hiyo madam tunasema maisha ya mwanadamu muumini hasatan hasa ni kauli zake na matendo yake. Hapa tunakuja kwenye asidqu, ukweli. Kwa hiyo uwe mukhlis katika ibada zako za maneno na katika ibada zako za matendo. Maanake moyo wako huo na fikra zako na mawazo yako yote, Allah anaona raha kukuona wewe mja wake kuwa mukhlis, mtu wa kweli kabisa, nia zako nzuri na maneno yako mazuri, matendo yako mazuri. Kwa hiyo katika taa yako wewe na matendo yako, antakuna sadiqan maa nafsik, hili nalo ni daraja la pili. Daraja hili ni wewe usijidanganyi. Sababu mtu anakuwaga ni mkweli na nafsi yake zaidi, anakuwa muongo na watu wengine viumbe, lakini wewe mwenyewe kujidanganya kwa kweli ni kazi ngumu sana, inataka ushujaa usiokuwa wa kawaida kujidanganya mwenyewe. Kwa hiyo antakuna sadiqan maa nafsika, uwe mkweli na nafsi yako. Taatarifu bi akhtaika, ukubaliane na kosa lako, makosa yako yale ambayo kweli dalili za Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata busara. Kuna mtu anakatazwa mambo anakataa kwa kuwa yeye kwake amekinaika kwamba yuko kwenye usawa. Huyu mtu ikiwa kweli yuko katika makosa na haoni makosa, sasa kuna ile kauli inaitwa alama na alama. Alama huwa amu albasar, mtu anakuwa anaangalia lakini haoni. Huu ni upofu wa macho. Sumun bukmun umyun, haoni makosa yake. Watu wanamuonyesha, angalia, umefanya hivi, ni wewe. Ah, si mimi, mimi sijakanyaga hapa, kumbe ni yeye kakanyaga. Ima anajua kakanyaga, lakini muongo. Lakini hapa tunaomba tuwe wa kweli na nafsi zetu. Utakuwa mtu mwema, utakuwa mtu mzuri ukikubali makosa. Sio kwamba umedhalilika. Watu wakikudharau kwa kuwa umesema ukweli, Allah anakuinua cheo, unapata thawabu katika haki yako. Ukisema uongo na uongo katika dhambi zako. Na alamahu huwa amal basira, huwa amal qalbi, sio jicho. Wakati kuna mtu haelewi, unamwambia haoni, angalia haoni, Sio kwamba macho hayaangalii, lakini haoni kwa kuwa moyo wake ndio unaofaa kuona, hauoni. Na busara imefunikwa, inakuwa mtu yuko katika hali ngumu sana. Kwa hiyo antakuna sadiqan maa nafsika, kuwa mkweli na nafsi yako, utapata raha, hutaugua blood pressure ile hata siku moja, ile tension na tension hautaugua. Taatarifu bi akhtaika wala takhda nafsak, kubaliana na makosa yako. Kama ni mwanadamu mwenzako, sema ndugu yangu, mwanangu, ndugu yangu, rafiki yangu, mke wangu, samahani, hakuna tatizo. Utasamehewa na wanadamu, utasamehewa na Allah tabaraka wa taala, na malaika watakupenda na viumbe vyote Allah atavijalia vikupende. Ya tatu, antakuna sadiqan ma'a nnasi, uwe mkweli na watu. Hapa ndipo pana matatizo makubwa. Fi lisanika, katika maneno yako, wa fi mashairin, na katika hisia zako za ndani, kuwa mkweli. Mashairi qalbika aidan, ukiwa ni mkweli ndani ya moyo wako, hata kama wanadamu waovu watashindwa kukuona na kukuelewa, basi unapata thawabu kwamba we mkweli. Usijali kutokuona kwao na kutokuelewa kwao. Sasa tu sisi wanadamu wa siku hizi tuna matatizo ya kuwajali watu sana kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaogopa sana watu kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, kuwashtukia watu wasisemi, na watasema. Ukiwa umefanya vyema watasema, ukiwa umefanya maovu watasema. Kwa hiyo wewe fanya mema tu, kwa sababu uko kwenye relationship, mawasiliano ya moja kwa moja, relation moja kwa moja na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana aya inayofuata inasemaje? Aya yetu ya kwanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya watu wakiwa wamezubaa, wameghafilika, hawaambiwi habari ya muhimu hivi hivi tu, huwa wanashtuliwa. Na kila mara Allah anapenda kuwashtua waja wake, hasa hasa wale waliomwamini, kwa sababu ndio wako karibu na kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kutii maamrisho yake na kuepuka katazo yake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini. Amanu, mulimwamini nani? Anatuambia ittaqullaha, mcheni Allah, fanyeni baina yenu na Allah urafiki, mapenzi wa kumtii katika yale aliyoyaamrisha na kuacha yale aliyokataza. Allah atakupenda, Allah atatupenda. Na hivyo hivyo wakunu, haijatosha. Amri ya kwanza ittaqullaha, amri ya pili kunu, kuweni. Na ikitoka amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unasikia ndio pale masahaba walikuwa na tabia, wakisikia ya ayyuhalladhina amanu wanatulia kabisa, wao wenyewe wanatueleza hali zao, wanatulia, wasubiri ni nini, habari gani inatoka kwa muumba wetu subhanahu wa ta'ala. Wanasikia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha. Hili tamko linarudia mara mia mara elfu katika matamko yote ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara maelfu, kwa kuwa ni muhimu sana. Mengine hayatopatikana, uchamungu wa aina nyingine hautopatikana, matendo mema hayatopatikana, na yakipatikana hayatokuwa pengine kwa uzuri ikiwa hayakutanguliwa na ittaqullaha, taqwallahi. Ndio siri kubwa jamani.
Tuwe kuweni maa as-sadiqina. Hapa kuna maa, wakunu maa. Maa ni pamoja, mimi na huyu, ana maahu, nahnu maana, sisi tuko pamoja. Unasikia kuna neno linafahamisha kwamba uchamungu kuupata mwenyewe ni vigumu. Uchamungu unapatikana kwa urahisi kwa kushirikiana na wachamungu. Narudi tena jamani, uchamungu kuupata hivi hivi si rahisi. Utaona mtu anaswali, anafunga, anatoa sadaka, anafanya nini, lakini maasi wanashirikiana. Sasa huyu mtu vipi anafanya ibada zile nyingi usiku na mchana, lakini bado ana madhambi makubwa makubwa anayafuata? Kwa hiyo ukweli katika ibada zake hamna, na ndio maana maa, tafuta mtu mwema, tafuta watu wema, watakusaidia kuwa mkweli, kuwa na takuwa mcha Mungu. Na moja katika dalili za ucha Mungu asidqu, wakunu maa sadiqina, muwe pamoja na wasema kweli. Sura ya Tauba aya 119. Waqala ta'ala was-sadiqina was-sadiqati ila akhiri al-aya. Katika sura ya majeshi ya kikafiri yaliyojikusanya wanaitwa Al-Ahzabu, aya 35. Aya ina mwanzo na ina mwisho, lakini hapa mtungaji ametuchagulia maneno mawili yanawahusu wanamume wa kweli na wanawake wa kweli. Sasa kuna sifa zingine ziko katika aya hii. Akasema audhu billahi minash shaitani rajim, was-sadiqina was-sadiqati. Vile vile katika watu wema watakaopata pepo ya Allah tabaraka wa taala ni wasadiqina. As-sadiq, as-sadiqu ni mmoja, as-sadiqina ni wengi, as-sadiqatun ni mmoja mwanamke, as-sadiqati ni mmoja, ni wengi wanawake. Maanake sadiq kwa Kiarabu manake ni mtu kawaida yake ni mkweli, sio jana alikuwa muongo, leo mkweli, kesho atakuwa muongo. Moja katika sifa zake ni sadiq, sadiqina, wengi wa kweli, sadiqatun, sadiqatin, wengi wa kweli kina mama. Kwa hiyo kina mama na wakina kaka na wakina baba na wakina dada, tunaombwa katika aya hii tuwe wa kweli katika maisha yote, utaona raha. Kwa sababu ukiwa mkweli, hata mtu amekamatwa katika makosa akisema ukweli, wanaona mkweli huyu, wanamwachia kwa fadhila za ule ukweli. Mtu amefanya makosa angeliadhibiwa, anaachiwa. Waqala taala, na aya ya kufuata ya tatu, audhu billahi minash shaitani rajim, falau sadaqu llaha lakana khairan lahum. Ni aya katika surati Muhammad sallallahu alaihi wasallam au surati Al-Qitali aya ya 21. Allah anasema wale waongo waongo, wale manafiki, wale waongo, Allah anawajua, wakisema wanasema uongo, chenga chenga nyingi. Na lau wangejitahidi, falau sadaqullaha, wangelikuwa ni wakweli mbele ya Allah, kwa sababu Allah anaona nyoyo, anaona yale yako katika nyoyo zetu na akili zetu na fahamu zetu na vichwa vyetu. Basi ingelikuwa lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri kwao kuwa wakweli. Naam. Amma al-ahadithu, hadithi ya 44 Ya 54. Falawalu an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. La, Abdullah ibn Mas'udi anasema, Allah muiradhi, ani nabii, kutoka kwa nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallam, rahma na amani zimwendee, qala, alisema, inna sidqa, hakika inna, hili tamko linarudi mara nyingi katika Qur'ani, katika hadithi. Watu wanaoanza kusoma Kiarabu wanajifunza neno moja moja. Chukueni kalamu na karatasi jamani, msi wasikilizaji tu, hapa ni kusoma, sio kusikiliza tu. Zumu za mawaidha ziko nyingi, hizo sikilizeni. Hapa ni kusoma. Inna sidqa, hakika ukweli, hakika ikhlasi katika moyo wako na maneno yako, yahdi, kitendo hiki cha sidqi kinaongoza kuelekea wapi? Ila albirri, kwenye wema. Wema maanake wema ni sifa kamili, inamchukua mwanadamu, inamfanya awe mbora, mwanadamu mwema, mwanadamu mzuri kwa ndani na nje, mwanadamu kwa tabia nzuri, maneno mazuri. Bir, albir. Wa innal birra, na hakika wema, uzuri, yahdi ila aljannati, unaelekeza yule mwenye nao moja kwa moja mpaka peponi, peponi. Wa inna rajula, na hakika mwanamume au mtu, kwa sababu wazee wetu wa ilmu wanakwambia mahala akitajwa mwanamke kwa kuwa alitoka ubavuni, katika ubavu wa mwanamume, hakuna lazima kusema wa innal mar'ata. Inatosha tu kuwa mwanamume anamchukua mwanamke katika sifa pale ambapo mwanamke hakutajwa. Unajua kule kwenye aya anasema as-sadiqina was-sadiqati. Hapa Allah amewapa kila watu kundi, lakini hapa Mtume swalla sallam anawaweka wote. Wa inna rajula, na hakika mwanamume mkweli na mwanamke mkweli anakuwa na ushujaa kama wa wanamume, hamuogopi yeyote, husema ukweli kwa heshima na adabu. La yasduku, atakuwa ni mkweli, atasema ukweli, hatta yuktaba, hatta lilghaya. Harfu hii inaonyesha mwisho, mwisho wa kitendo hiki cha ukweli, kuwa na sifa hiyo moyoni mwako, kuwa na sifa hiyo katika akili zako, kuwa na sifa ya ukweli katika matendo yako, mwisho wake hata yuktaba, hadi anaandikwa mtu huyu wapi? Inda Allahi, kwa Allah tabaraka wa taala, kwenye kitabu cha Allah kinachoandika watu wa kweli. Hata yuktaba inda Allahi siddiqa, mkweli. Yani huyu anapigwa saini kwenye moyo wake na muhuri wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatokuwaga kinyume na hivi akishapigwa muhuri wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma tujalie tuwe katika hawa watu.
Sifa mbaya inakuja ya pili, sifa ya pili, wa innal kadhiba, na hakika uongo, alkadhiba, uongo nao pia unaongoza, unaelekeza wapi? Kinyume na albirri, yahdi ila alfujuri. Kinyume na albirri ni alfujuri, uovu. Kule ni wema wote na hapa ni ubaya wote. Sa mama wa kila dhambi ni ulimi, na ulimi ndio ulimfanya baba yetu na mama yetu Adam kula tunda, wakafanya dhambi ya kwanza kutokana na ulimi. Ulimi ulisema uongo. Shetani anawaambia, mna habari, mlikatazwa kula katika mti ule kwa sababu mna siri. Mama yetu akasikiliza, siri gani bwana? Ni kwamba mkila mtakuwa na ufalme wa milele na mtaishi humu milele, ufalme mkubwa wa ajabu. Hatutokufa na ufalme wa milele. Tuonje bwana. Tayari uongo umemtoa baba yetu na mama yetu peponi, na huu uongo ulimfanya mwana wa Adamu kuwa katika hatari, kwa sababu ni raha kuusema uongo, kwa sababu mtu anaona tu janja, wacha niwakomeshe wale watu, wacha niwachonganishe, wacha nizue balaa, wacha niwe hivyo. Mtu anakuwa na shetani wa haraka sana kusema uongo, yahdi ila alfujuri. Kwa hiyo uongo ndio mama wa maovu yote. Sasa wa innal fujura yahdi ila nari, na maovu ni moja katika sababu za kumpelekea mtu mpaka motoni. Wa inna rajula, na hakika mtu la yakdhibu, atakuwa muongo, hatta hadi yuktaba inda Allahi kadhaba, hadi hata anaandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika waongo. Allah atunusuru na uongo, atunusuru na uovu na maovu yote. Hadithi hii namba 1, muttafaqun alayhi, maimamu wetu wale wawili kama tunavyosema kila siku, al-Bukhari na Muslimu, ndio walitusahihishia maneno matakatifu haya. Hadithi ya pili, وعن أبي Muhammad الحسن ابن علي ابن أبي طالب, watu watukufu hao, radiyallahu anhuma, قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك فإن الصدق طمأنينة والكذب ريبة. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. قوله يريبك, chini yake kidogo tu, huwa bifathi lyai wa dammiha wa maanahu utruk ma tashukku fi hillihi wa'dil ila ma la tashukku fihi. Abu Muhammad anaitwa Al-Hasanu ibnu Ali. Huyu Al-Hasan ndiye yule mjukuu mkuu wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Bibi Fatma Az-Zahra, huwa na moyo na mnofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama yake ndiye Fatima Az-Zahra huyo. Al-Hasan huyu ibnu Ali ibn Abi Talib Mtoto wa khalifa wa nne anaitwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa an abihi, ndio maana radiyallahu anhuma, wote wawili hawa Al-Hasani na Ali, wote wawili Allah waridhie. Qala Abu Muhammad, anasema baba Muhammad, maana unasikia hapa jina la babu yake Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Najua tena watu watukufu lazima tuwe nao katika majina ya watoto zetu. Qala hafidhtu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilihifadhi, hapana kusikia, nilihifadhi, yani nilitia moyoni kabisa haya maneno ninataka kuyasema hapa, na ndio maana kila mara ninasisitiza na sisi tuyatie katika nyoyo zetu. Unaona mfano huu mwema wa Al-Hasan, anasema sikusikia tu, bali nilihifadhi. Kasikia kisha kahifadhi moyoni, ili asisahau ilmu hii itakayomfaa duniani na huko akhera itamwingiza peponi. Tuko tayari? Andikeni haya maneno kwenye vitabu mnavyo. Kitabu ni hoja duniani, kitakusaidia na akhera kitakusaidia. Na kama kitabu hiki hukukisoma ukakihifadhi ukatia katika matendo, duniani kitakusuta na akhera kitakuwa shahidi mbaya. Ndio hata kule kwenye Qur'an Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-Qur'anu hujjatun laka au alaika, ima ni hoja kwako ikusaidie, iwe njia yako kaburini na akhera. Qur'an inakuja, huyu alikuwa ananisoma, huyu alikuwa ananitia katika matendo. Na hadithi za Mtume sasa kama hii, unasikia Rasulu alimwambia mjukuu wake sallallahu alaihi wasallam, anamwambia da, acha. Unaona mtu mmoja huyo kaambiwa hapa, ha? Wangekuwa ni wengi au wawili, angeliwaambia daa au da'u, acheni. Wawili ni daa, wengi ni da'u, lakini da, acha. Maanake anamwambia mjukuu wake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, acha nini ya Al-Hasan? Da ma yaribuka, wacha mambo yote yaliyokuwa na shaka katika moyo wako, yasiyokuwa wazi, hayako clear, usithubutu kuyasema, usithubutu kuyatenda. Sijui hadithi itafika kwa Waislamu wetu wa siku hizi. Watu wa siku hizi wanapenda mambo ya shaka shaka tu, akiambiwa habari hajahakikisha, naam, kisha amini na kisha zisambaza. Fulani kafa na yeye anatangaza fulani kafa na fulani hakikisha, jamani mimi sijafa. Ndio maana Mtume sasa akasema kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, inamtosha mtu kuwa muongo kwa kusema sema, kusambaza, kueneza yote yale anayoyasikia bila kuyafanyia uhakika wa habari. Da ya Al-Hasan, acha acha ewe Al-Hasan, ewe Muislamu, ma yaribuka, yale yanayokuletea shida shaka, ila ma la, elekea kwa yale ambayo la yaribuka, hayakupi shaka. Maanake ni ukweli, umeuona kwa macho yako, umeusikia kwa masikio yako, umeupata kabisa, yani sio habari ya kuambiwa. Kwa nini ya Rasulullah? Fa inna sidqa, hakika ukweli kwa mtu ameona na amesikia mwenyewe, sio akaambiwa. Tumaanina ni utulivu wa moyo. Tena hata watu wakipinga, wewe umetulia tu, kazi yao. Wale ndio wako katika wrong way, wako katika barabara mbaya, katika tabia mbaya, katika njia mbaya. Wewe baki hapo hapo kwenye ukweli wako, na moyo wako utatulia na akili yako itatulia, utalala kama kitoto kichanga. Walkadhiba ribatun, na uongo unapeleka mtu katika shaka na wasiwasi na dhana. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ndiye ametupokelea hadithi hii, akasema hadha hadithun sahihun, hii ni hadithi kabisa sahihi. Hapa chini, mstari wa chini unafahamisha kwamba tu ni yale tumekwisha kuyafasiri huko juu ya ribuka nshaka raib dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu Qur'ani ile hakina shaka ndani yake, na hapa ndio raib. Hadithi ya 56 ya tatu katika bustani yetu ya ukweli, an Abi Sufyana Sakhr ibn Harbin radiyallahu anhu fi hadithihi الطويل في قصة هرقل، في قصة هرقل قال هرقل: فماذا يأمركم؟ يعني النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو سفيان: قلت: يقول: اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. متفق عليه. Abi Sufyan mashuhuri sana. Abu Sufyan katika visa vyote vya zamani alikuwa ndiye kiongozi wa majeshi ya Makka, wale washirikina kabla hajasilimu, ha? Kwa sababu unaona pale radhiallahu anhu ipo pale, watu wasiojua kwamba alisilimu wakati mambo yalikuwa yameshakuwa magumu, hasa hasa wakati wa kuufungua mji wa Maka. Pale ndio mambo yalimuea magumu, akaona jeshi la Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni likubwa sana, limeuzunguka mji wa Maka. Abasi baba yake, ami yake na Mtume sasa akamshika mkono akaambia, ama ana laka al'an, wewe haijatosha kuona kwamba umeshashindwa vita, hebu njoo hapa. Akamshika mkono akampeleka mpaka katika hema la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kutoa shahada na mke wake Hindu binti Utba radhiallahu anha. Alikula maini ya Hamza bin Ibn Abdul Muttalib radhiallahu anhu. Lakini wote angalia, wamesilimu mashallah, na Uislamu unafuta yaliyopita. Leo ukisema Abu Sufyani unasema radhiallahu anhu, naye kampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam vita mpaka kuufungua mji wa Maka. Huyu Abu Sufyani radhiallahu anhu alikuwa anasema wakati wa vita vya Uhud, ulu Hubal, ulu Hubal. Mtume kaweweseka kwa wale watu 50 kuvunja sheria zake, amri zake, ameumizwa meno, uso nini, watu wamesambaratika, watu wanakufa, wengine wamekimbia na nini. Akasimama akasema, haya, mtukuzeni sanamu wetu mkubwa Hubal, Hubal. Ar-Rasul sasa akaambia Umar bin Khattab, ya Umar, ajibu, mjibu ya Umar, mjibu Abu Sufyani huyu bwana, sikia maneno yake huyu. Umar radhiallahu anhu akatoa Allahu maulana wala maula lakum, Allahu akbar, ikawa ni Allahu akbar yule naye hivyo. Lakini Allah kamuongoza. Unajua watu wakiwa wa bwana mkubwa wa bi mkubwa si rahisi kusilimu. Mabosi wao, mapresidenti, wafalme wakishakuwa kwenye kusilimu kwa anaona matatizo sana, anaona haki. Hata Firauni kafa vibaya kwa sababu ya jeuri ya ubwana mkubwa. Naam, Abu Sufyan anatuhadithia kwamba katika safari zake alikuwa ameenda kutembelea nchi ya Rumi, utawala wa Warumi wa wazungu. Na utawala huo wa wazungu ulikuwa na mfalme kwa cheo chake, kama Misri vile anaitwa Faraoni. Kule Irani alikuwa anaitwa watu wa Fursi walikuwa anaitwa nani? Herakle kule Kuna cheo fulani cha Wafursi nitaipata tu inshallah itakuja. Na Hirakli ni cheo. Mfalme huyu akasema, qala Hirakli, akamuuliza Abu Sufyan katika biashara zake, je, na watu wa Maka, famadha ya amurukum, tunasikia habari kwa sababu hapo unaona analetwa kwa ufupi tu, kisa ni kirefu sana, lakini hapa Imamu Nawawi rahimahullah taala ametuletea kwa ufupi. Anasema famadha ya amurukum, huyo tunamsikia kama ni nabii kwenu huko Maka, anakuamrisha nini? Kwa sababu huyu ni msomi wa kitabu Taurati na Injili, Ahlul Kitabi huyu. Herakli mtu wa kitabu, anajua habari zilizomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Taurati na Injili. Sasa anataka hakikishe sifa zile alizozisoma yeye kule ndizo zilizo na huyu tunayemsikia huko Maka. Wanajua kuna Arabuni iko ndani ya vitabu vyao, mlima wa Farani au Parani umo katika vitabu vyao, na ndio Maka pale. Basi yani nani anamkusudia? Annabiya sallallahu alayhi wasallam. Unaona hapa hii mstari miwili manake ni kutufasiria. Qala Abu Sufyana, Abu Sufyana akajibu, baba yake na nani? Na Muawiya, yule ambaye alipigana na Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na wote. Kisha baada ya kuuawa Ali bin Abi Talib, yeye ndo akabakia sasa, ufalme ukaanzia hapo, ukhalifa wa kuchaguliwa na Waislamu ukaishia hapo, ikawa ni Abu Sufyan nani, Muawiya, baada ya Muawiya mtoto wake, mjukuu, ndugu na kadhalika, ikawa ni ufalme unaanza kule wapi? Damas, Syria. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akajibu akasema, qultu, nikajibu nikasema, yaqulu nani? Muhammad huyo sallallahu alayhi wasallam, yaqulu yaqulu, anasemaje? Anatuambia ubudullaha, enyi watu wa Maka, muabuduni Allah wahdahu, peke yake, mpweke peke yake. Hiyo ni amri, na anatukataza wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishi Allah na chochote. Watruku, na acheni ma yale ambayo yakulu, wanasema kina nani? Abaukum, baba zenu na babu zenu na yani waache kusema ile miungu yote ni wa Mungu wa Mungu wao, waache. Wayamuruna bisalati, kisha anatuamrisha kuswali sala tano hizo. Wasidqi, na ukweli, ndio mada yetu hapa. Wasidqi, na ukweli. Wala afafi, afafi ni kujistahi. Kujistahi, sijui watu wa Burundi na Rwanda watanipata, sijui. Ni kwamba kuna mtu anaona aibu, haya, huzuni kufanya jambo fulani au kusema maneno fulani. Na afafe, ifa ni kwamba ukiwa hata chumvi nyumbani huna, sio kwenda omba omba majirani, jamani tupeni chumvi. Chumvi unaweza ukavumilia hadi ukapata yako mwenyewe, eh? Yani ni kujihifadhi, hata una shida nani, lakini unavumilia, baadaye utapata insha Allah yale unayotaka. Ndio maana wala afafi, kuwa kujistiri na kujihifadhi na kujikaza. Wasilati, na kuunga undugu, undugu au urafiki. Mtu akiwa na rafiki mwema, chunga urafiki wako, chungeni urafiki wenu kwa ajili ya Allah, mtaingia nyote peponi. Ukiwa na wazazi wako, chunga undugu na urafiki na wazazi wako, na ndugu wa baba na ndugu wa mama, chunga na ndugu zako wale mmechangia baba na mama, au baba peke yako mama peke yako, chunga undugu. Asila. Leo watu wanadharau haya, tena wanafia dunia, maskini Mungu. Wengine wanafia mirathi, wengine wanafia mikopo, wamepeana mikopo hawajalipana, wamechukiana fi dunia wala akhira. Wengine wamefia wanawake waume, si labda mume wa huyu kaenda kwa yule. Kuna wengine wanaume ni mahabithi, na wengine wanawake vile vile mahabitha na mahabithati, nani wanagombanisha watu.
Sasa wewe fanya namna yote, usifanyi kitendo, usitamki kauli ya kuvunja undugu. Muttafaqun alayhi. Hadithi yetu ya mwisho kwa leo ya 57, an Abi Thabit wa qila Abi Sa'id wa qila Abi al-Walid Sahl ibn Hunayf wa huwa Badriyun radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika nabii wa Allah rehma na amani zimwendee alisema, man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata bisidqin ballaghahu Allahu manazila shuhadai wa in mata ala firashihi, rawahu Muslim. Abu Thabit huyu ikasemekana pia alikuwa na watu wengine ni Abu Saidi au waqila na Abul Walidi. Yani hizi hawa wote ni majina inasemekana wa watoto wake. Huyu anaitwa nani mwenyewe? Ni Sahl ibn Hunayf. Huyu hapa katika kitabu amefasiriwa kidogo tu kwamba mtungaji hakuleta maneno mengi bwana, anatunyima raha. Ni kwamba anasema Sahal ibn Hunayf wa huwa naye ni Badriyun, manake alisilimu mapema akawa katika wale waliopigana vita vya kwanza vya Badri, vile vita vilivyoupatia Uislamu heshima kubwa. Allah muiradhi radhiyallahu anhu akasema kwamba anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema, man sa'ala Allah ta'ala. Naona hapa ameandika vibaya kidogo, yani kuweka fasila mbili hapa haikubali. Taala ni sifa ya Allah. Hizi zinaitwa khata matbai, yani makosa ya kupiga kwenye mashini. Man sa'ala Allah ta'ala, atakaye muomba Allah mtukufu ashahadata, kufa shahidi. Zile sifa tulishazizungumza kidogo za nani shahidi, bisidqin, kwa ukweli moyoni mwake anamwomba yeye Mwenyezi Mungu nifishe shahidi, sio kufa tu hivi hivi maiti ovyo ovyo ya kijinga kijinga tu, nifishe shahidi. Na njia za shahada ni nyingi, aina za shahada ni nyingi, mashaallah, Allah amezijaalia hapo ili watu waweze kunufaika. Sasa wewe usisubiri wakati ule kama ni vita au ni moto au ni ulikuwa baharini chombo au meli ikazama, au hali za kupigania haki yako huko nyumbani kwako kumeingia majambazi, umepambana nao wamekuua. Zote hizi ni hali za ushahidi, na mwanamke anaweza kuwa shahida na vile vile mwanamume akawa shahidi. Kwa hiyo omba shahada tu, ewe Mwenyezi Mungu ni uwe shahidi kwa ukweli. Atakayeomba hivyo kwa ukweli, bisidqin, moyoni mwake kweli, ya Rabbi, naomba nisifi maiti ya ovyo ovyo tu ya kienyeji hayo. Basi Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Balaghahu Allahu, Allah atamfikisha, atampa manazil ashuhadai, vyeo vya mashahidi.
Wa in mata ala firashihi, hata akifia kitandani mwake. Rawahu Muslim, hadithi imesahihishwa na Imamu Muslim. Naam, hadi hapa kwa leo tunaomba tupumzike, alafu tujaribu kusikiliza kama kuna nani ambaye anahitaji kufasiriwa zaidi yale tunaweza tukafasiri insha Allah, au kuna mtu ana zaidi ya kutusaidia tuweze kupata mabadiliko, tubadilishane ilmu na fahamu. Karibuni. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Naam,
Naam, karibuni kwa yule ambaye atakuwa na swali au atakuwa na la kuchangia kama vile alivyosema shekhe, au akawa na la kuongeza katika yale ambayo huenda Waswahili wanasema ilmu ni bahari, akatupa yale ambayo huenda hatuyafahamu tukafaidika pia kutoka kwake.
naam.
Karibu inshallah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo shekh wetu?
Allah anajaalia kila la kheri na nyinyi naamini hamjambo.
Hatujambo, hatukulala tu usiku mzima na maradhi.
Allah wape shifa huko.
Amina, niko na maradhi ya depression.
Amin.
Sasa kuna kipindi huwa silali vizuri usiku.
Poleni sana, ni kujitahidi kufuata maagizo ya mganga.
Naam shekhe, nilikuwa naulizia hiyo hadithi ya Mtume, umesema ya kwamba anamuhusia kijana wake achana na lile ambalo lina shaka, uchukue lile ambalo lisokuwa na shaka. Shekhe, nilikuwa naomba unipe mfano ili niweze kuelewa zaidi. Hilo swali la kwanza. Swali la pili, shekhe, inajuzu kusema uongo katika hali ya kujiokoa wewe upate hela ya kula? Mathalan, una siku moja haujala, lakini ukasema na siku mbili sijala, dada yangu nisaidie hela ya kula, natakufa na njaa na watoto. Inajuzu kusema hivyo ili upate hela ya kula? Tafadhali.
Haijuzi kwa sababu kesho hujui kama utaamka, au huyo anayesema anakwenda kuomba amekwenda kwa dharura.
Mhm.
Ndio maana hali ikiwa ni ngumu sana, Allah ameshasema, audhu billahi minash shaitani rajim, faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Aya hii imeleta matatizo ya aina mbili. Atakayekuwa katika hali ngumu kabisa, yani kama hakupata kikombe cha pombe anakufa, na hakuna maji, hakuna juisi, hakuna maziwa, hakuna chochote katika vitu vya halali, au ameona kimzoga hapo cha mnyama au kipande cha nguruwe kinaweza kuziba njaa yake, akawa anaweza akapata nguvu kufikia chakula cha halali. Hapa ndio darar, dharura. Allah akasema faman turra ghaira baghin, atakayekuwa amepatwa na dharura na nini dharura kama hii, ghaira baghin, asivuki mipaka katika kutumia ile fursa hii, ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala adin, wala asifanyi uadui zaidi wa kujiletea dhambi kwake yeye, kwa sababu akifanya mambo yasiyokuwa halali anapata dhambi. Huu ni uadui kwa nafsi ya mtu. Kwa hiyo fala ithma alaihi, hana dhambi. Na uongo usisubutu kusema uzoee. Wewe unasema dharura yangu niseme uongo. Haya, ukishapata ndio uombe na kesho. Hapana, kesho inajua Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine mtu anaweza akafa siku hiyo, akafa na uongo, alafu anakwenda motoni bila sababu yote, kwa sababu ya tumbo tu. Ama yule wa kwanza nimesema ni Al-Hasani mtoto wa Ali ibn Abi Talib na Fatima binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia kama vile sisi tunaambiana, mtu anaweza kumwambia mwanaye, kaka yake, ndugu yake, rafiki, anapenda kutembeza mambo ya uongo uongo, lakini Al-Hasani sio sifa yake, ila mafundisho kwa wale Watakatifu ndio mafundisho kwetu sisi. Sisi ndio kabisa tunashinda katika hayo mambo. Unaweza kupata simu ya uongo, ukaona video za uongo, ukaenda mahala ukasema na wewe ule uongo, inakuwa haujauhakikisha. Na Allah anasema katika Suratul Hujurati, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, katika qiraa fatathabbatu, enyi waumini mtakapopata habari, akaja mtu hata ni habari ya ukweli lakini ya kuchonganisha watu, uongo, ule ukweli wake unaleta madhara, hakikisheni kwamba kweli huyo mtu anasema ndivyo, fatabayanu. Sasa wewe ukisikia habari au yule au nani akaichukulia hivyo hivyo akaisambaza na yeye kwa uongo, ndio ile anakuwa amefanya madhambi, na hapo ndipo palipokuwa na kwamba hakutafuta ukweli. Ar-Rasul anamuhusia mjukuu wake na kumuhusia mjukuu wake alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi, na waulama wanatufundisha kwamba katika elimu ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallam, muhimu sio sababu nani kaambiwa, bali ni habari. Je, hii habari inatukusanya sisi na wale na watakao kuja? Naam, basi tunachukua habari. Hapa ndipo palipokuwa na mfano kwamba mtu akikupa habari zozote zile hakikisha. Ukichukua ukaendesha nawe bila ni umeikuwa muongo. Na hapa tuko kwenye mlango wa asidqu. Nimeeleweka?
Naam, shukran Shekhe. Mi ningependa kuongezea tu ile aya ya Mwenyezi Mungu, utanikosoa, inaniruka kidogo. Ya ayuha alladhina amanu waqulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Nimepatia Shekh, wape tafsiri insha Allah.
Mwanzoni haukupatia.
Ni hatari.
Ya ayuha alladhina amanu taqullaha,
Waqulu qawlan sadida.
hapo unaendelea vizuri. Haya, hiyo inasikika kwamba ni enyi mlioamini, mcheni Allah na muwe wa kweli, semeni maneno yaliyonyooka.
Naam.
Mtu akisema uongo, mtu akichonganisha watu, amesema maneno yaliyopinda. Ni tabia mbaya sana. Watakaoacha hayo maneno wakasema ukweli kama hivi asidku, aya mpaka mwisho, Allah anasema atawafuteni madhambi yenu na atakutengenezeni dunia yenu. Na atakaye waman yuti ila rasula faqad faza fawzan adhima, atakaye mtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwisha faulu kufaulu kuliko kwa kukubwa. Sadaqallahu alazim.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Afwan. Naam.
Tumesalia na dakika 5 biidhnillah tabaraka wa taala.
Yaani hivyo Waislamu wa kwetu wanaona haya kuuliza au wametosheka, wamefahamu? Kwa sababu kuna swali najiulizaga, wamefahamu wote sawasawa au wanaona haya kuuliza? Kuuliza ndio njia ya kupata ilmu. Ulimi unaouliza kwa kuwa haujui, usiulize nao unajua, hapana. Uliza haujui au unashaka, uwekewe sawa. Lakini kukaa kimya ukaenda nyumbani kwako kabaki na bila kuwa na uhakika, hii sio njia nzuri ya kusoma. Na watu wa kwetu sana sana wanakataa kusemea kwenye mitandao, wapi, eti wanaona haya na hawataki kuzoea, lakini pembeni wanasema sana. Vikao vya muda usiku mzima watu wanakesha. Sasa tena wakati mwingine hata bila maharimi wanakuwa mbele ya wanaume wengine. Sasa kwenye mawaidha ndio mahala pa kuulizia ni ilmu hii. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema, anhuma, yeye na baba yake Abbas ibn Abdul Muttalib, Allah waradhi, aliulizwa bima nilta alilma ya ibn Abbas, ulipata ilmu nyingi sana, kwa njia gani ulifanya mpaka upate ilmu? Akaambia maneno mawili, mambo mawili, bilisanin saul, kwa ulimi unaouliza, wa qalbin, na moyo aqul, wenye akili. Akili ya moyoni ndio muhimu, sio akili kama wanavyosema wazungu kichwani. Kichwani hamna akili.
kichwani ni waya waya tu. Sasa mimi nawauliza swali hapa, asidqu, ukweli, ukweli, mtu mmoja anaweza kuwa na aina ngapi za ukweli? Baada dakika mbili. Baada dakika mbili.
Naam, bado dakika 2 Sheikh.
Hebu changamsheni bongo bongo bongo. Aina ngapi za mtu mmoja? Mtu mmoja anaweza kuwa na hali ngapi ili hii asidqi, hii mada yetu imguse?
Sheikh, hatujafahamu swali lako vizuri, sijafahamu vizuri swali lako.
Nyote hamjafahamu? Naona mko
Naeleweka wazi.
kina dada wengi leo mashaallah.
Kwa lugha nyingine labda tunaweza kusema kwamba ukweli umegawanyika aina ngapi?
Tusaidie. Tukichukua yale nilitanguliza,
Ukweli katika nafsi yako.
subiri kidogo. Tukichukua yale niliyoyatanguliza aina tatu, zile ni namna fulani za kuonyesha mtu mwenyewe mbele ya hakika aina tatu. Hakika ya kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala, maanake kumtii Allah kwa yote aliyoamrishwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuepuka yale Allah alikataza na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa panahitaji ikhlasi, panahitaji sidqi, ukweli. Ya pili ni nafsi yako wewe mwenyewe, usijidanganye. Hata wanafiki huwa hawajidanganyi, wanadanganya wengine tu. Ya tatu, pamoja na watu, si unadili na watu, unaishi na watu, jaribu sasa uwe mkweli na watu pia na viumbe. Unajua hata ndege, mbwa au wanyama wengine ukiwadanganya wanakuchukua kama mtu mbaya, licha ya wanadamu, licha ya malaika. Mashaitani tu ndio hupenda watu waongo, kwa sababu ndio sifa zao toka mbinguni mpaka ardhini. Kwa hiyo ukipata wanadamu waongo wanafurahi sana. Inakuwa ukimsikia mtu mwongo tu anasutwa, anavamiwa mbele ya watu kila mara, yeye ndio amesema, yeye ndio amezua, yeye huyu rafiki ya shetani, usipati wasiwasi kumwelewa. Lakini mimi wakati mwingine nilikuwa nasema kwamba kuna namna mtu anakuwa mkweli sadiq, lakini kumetokea magomvi katika jamii, mke na mume, mtu na ndugu yake, mtu na rafiki. Wewe kama sadiq unataka kuzoea ukweli, chukua ule ukweli, pelekea wengine, lakini kwanza ukweli ukufaye wewe, usiwapelekee ukweli na wewe si mkweli. Utaitwa mudhabdhab baina dhalika, baina alhaqi walbatil, baina alhaqi walkadhib, baina alsidqi walkadhib. Wewe utatuambia nini na wakati mwenyewe muongo? Kwa hiyo hapa heshima ya kwanza ni yako wewe, kisha utawasaidia watu kwa kuwaunganisha kupitia ukweli. Lakini wakiwa wamegombana, ndio mahala pekee yake unaweza ukatumia uongo kwa ajili ya kuweza, ndio mahala maulama wameruhusu hivyo kulingana na dalili walizozipata na kutufikishia. Sasa kuna watu aina mbili, Wanaujua ukweli lakini wao wenyewe hawautaki. Wakienda kwa watu wengine wanawachangia uongo na ukweli. Hawa watu ndio pale aya imetuambia mubainisheni, wekeni wazi. Alafu kitu kingine, wewe unaweza ukaambiwa habari hukuona, habari hukuwepo, unasikia kwa huyu anayekwambia. Kwa kukataza mgongano katika jamii, familia, Allah anatulea malezi mazuri. Usithubutu kumkubalia yeyote. Mpaka wazee walikuwa na neno wanaambia watoto, nenda barabara ya 8 namba ya 20 uniletee ununue sukari. Mtoto anaona ni mbali, yuko barabara ya kwanza aende barabara ya 8, anapiga chenga, anazunguka zunguka, alafu anaona ambia baba pamefungwa, na baba anajua kama saa hizi pale pako wazi, anamshika mkono, anambia mdanganye mamako, baba atafika. Anamshika mkono, baba nisamee, sikwenda, kofi na nini, mpaka mtoto anazoea kwamba baba anamfundisha mwanaye. Usithubutu kuwa hivyo. Kwa hiyo ndio zile aina za kuishi mpaka mtu anakuwa Siddiq. Manake kuna watu wakikwambia hauna shaka nao, kwa sababu toka udogo wenu mpaka utu ukubwa wenu mnazoeana katika njia za ukweli, katika tabia za ukweli. Ndio haya unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata utume kusema tu Abubakar Siddiq anamfahamu rafiki yake wa utotoni mpaka leo miaka 40, huyu ana 40, yule ana 38. Akasema naam, sadakta. Siku aliitwa Siddiq, mwingi mkubwa wa kunikubali, kukubalisha ukweli, kukubalisha ukweli, hapana kukubalisha uongo. Kukubalisha ukweli sana, utaitwa na wewe Siddiq, kama vile Bi Aisha radhiallahu anha anaitwa Siddiqatun binti Siddiq. Kwa hiyo hapa faida nyingine ni kwamba tusithubutu kutoa nafasi za kusambaza uongo alafu tukaufukuza ukweli. Ukweli ndio msingi duniani na akhera wa kufanikiwa. Wabillahi tawfiki. Nafikiri tunaweza kuomba dua.
Naam, Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala habibika Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala khalilika Ibrahim وبارك على خليلك Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala ali Muhammadin kama barakta ala habibika Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Rabbi, wapelekee rehma na amani manabii na mitume wote na wacha Mungu wote, na rehma na amani pia ziwaendee masahaba wao waliowaamini mpaka kufa kwao na waliowafuata wote katika njia ya huda na hidaya ya uongofu hadi kufa kwao. Tujalie tuwe katika hao ya Rabbal Alamin, tujalie tuwe katika watu wa kweli ya Arhamar Rahimina. Tunakuomba ya Rabbi, wale ambao kati yetu wana matatizo ya aina mbalimbali waondolee matatizo yao. Ya Rabbi, tusaidie riziki ya halali, tusaidie familia bora zinazotembelea kitabu chako na mafundisho ya nabii wako Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba waliofariki miongoni mwetu wape pepo yako kwa rahma yako. Wale ambao ni wagonjwa ya Rabbi, katika majumba, katika hospitali, Waondolee maradhi madogo makubwa, kwa wewe ndiye mwenye kutibu, wewe ndiye dokta wa kweli, wengine wote ni kujaribu. Tunakuomba Rabbi, wale wamekimbilia huku Ulaya, kama ni kheri kwao, basi wape makazi mema. Wale ambao wamezaliwa huku, ya Rabbi, wanusuru na ukafiri, uongo, unafiki, dhulma zote, ya Rabbal Alamin. Tupe familia njema hapa duniani, tuishi vizuri katika imani, na vile vile tukifa, ya Rabbi, utukutanishe na familia zetu, wazee, babu, baba, bibi, washangazi na nini, wale wanaitwa al ashira al aqrabuna, wale watu wote wa karibu yetu na watoto na wajukuu zetu, ya Rabbal Alamin, utukusanyishe katika pepo yako kwa rehema zako. Tupokelee haya tunayoyasoma ya Rabbi, utuzidishie ilmu na fahamu, tuyafahamu na tuyafahamishe wengine. Tutoe uvivu ya Rabbi, tutoe uzito, tuende tufanye dawa. Wale walevi ya Rabbi katika jamii zetu na wasiokuwa jamii zetu, ni jamii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wote wa leo ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujalie ndimi zenye kuzungumza ukweli, zinazungumza habari ya kufika katika nyoyo za watu. Tuondolee wavivu, wabishi, waharibifu katika jamii yetu ya Rabbul Alamin. Hawawezi kuondoka wote, lakini tupunguzie basi fitna zao. Fitna za waharibifu zimekuwa nyingi, fitna za wazandik, za waongo, za wachonganishi, fitna za watu wa mabala wa kuzuazua uongo, watu wanaleta fujo katika familia, katika umma wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma tupe mwisho mwema. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.